Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club walikuwa wakikaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ni mchezo wa 19 kwa timu hizi zote mbili, ikiwa ni mzunguko wa pili wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Mchezo huo umemalizika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Goli la kwanza walilipata mapema sana Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza dakika ya 12 kutoka kwa John Raphael Bocco, na hawa Tanzania Prisons katika dakika 29 kutoka kwa Jeremia Juma wakawa wamepata bao la kwanza. Mpira ukawa umeenda hivyo katika kipindi cha kwanza na ukawa umemalizika kwa dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza kwa kutoshana nguvu, Simba Sports Club bao moja na Tanzania Prisons bao moja. Lakini kipindi cha pili waliporejea Simba Sports Club waliweza kufanya mashambulizi ya hali ya juu sana katika kipindi cha pili, ambapo John Raphael Bocco aliweza kuwapatia Simba Sports Club goli la pili dakika 46 ya kipindi cha pili, na dakika 62 akawa amepatia Simba Sports Club bao la tatu, na John Raphael Bocco kwa kipindi hicho mpaka dakika 62 akawa tayari ameshapata hat-trick ya kufunga mabao matatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Pia dakika 60 Saido Ntibazonkiza aliweza kuwapatia Simba Sports Club goli hilo lingine, na goli la pia la Saido Ntibazonkiza la pili lilipatikana dakika 63. Pia Saido Ntibazonkiza alipata dakika ya 73 aliwapatia hawa Simba Sports Club goli la tatu. Pia Saido Ntibazonkiza siku hii ya leo akawa ametoka na hat-trick ya mabao matatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Na pia katika mchezo huu Shomari Kapombe ameweza kufunga bao lake katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufanya Simba Sports Club kuwa na mabao 7-1 katika mchezo wa siku hii ya leo. Tukumbuke katika mchezo wa siku hii ya leo kumekuwa na hat-trick mbili, ambapo bao tatu amezifunga John Raphael Bocco na bao tatu ameweza kuzifunga Saido Ntibazonkiza katika mchezo wa siku hii ya leo, na pia goli la saba limefungwa na Shomari Kapombe. Na katika mchezo wa siku hii ya leo Saido Ntibazonkiza ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza baada ya kusajiliwa tu na Simba Sports Club katika dirisha dogo akitokea Geita Gold. Leo ameweza kutoa asisti ya bao la kwanza ambalo aliweza kulifunga John Raphael Bocco, na pia ameweza kupata mabao matatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Saido Ntibazonkiza amekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu wa 2022 baada ya kusajiliwa Geita Gold alikuwa na mwenendo mzuri sana baada ya kuwa na asisti tano katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Geita Gold, na leo ameweza kupata asisti ya sita akiwa na Simba Sports Club. Pia akiwa kwa Simba Sports Club ni assist yake ya kwanza, lakini assist moja, mabao matatu katika mchezo wa siku ya leo, akiwa na mchango wa mabao manne katika mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kusajiliwa Simba Sports Club. Leo Tanzania Prisons walikuwa wameahidiwa kiasi cha shilingi milioni 30 wakiweza kuifunga Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini siku hii ya leo wameangukia pua wakipewa kichapo kizito cha magoli 7-1 wakiwa na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na pia tukumbuke katika mchezo huu wa siku ya leo Tanzania Prisons walikuwa wanacheza wakiwa pungufu katika mchezo huu ambapo waliweza kupata kadi nyekundu dakika ya 16 tu ya mchezo ambapo alichezewa Henock Inonga na akawa ameweza kupata kadi nyekundu mchezaji wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo Tanzania Prisons hata wanakuja kupata bao dakika 29 walikuwa wako nyuma wakiwa na wachezaji pungufu. Kwa hiyo mchezo wa siku ya leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukaacha maoni yako juu ya mchezo huu ambao Simba Sports Club wameweza kuipa kichapo cha mabao 7-1 Tanzania Prisons. Hii ni Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo zinakuwa zinatufikia kupitia YouTube channel yetu. Asante.